Karibu sana Kechu.
Asante.
Jina lako halisi ni nani?
Sarah Jackson.
Sarah Jackson. Kwa nini ulijiita Kechu?
Ni jina ambayo nimepewa na mtu fulani kwa sababu aliona kwenye industry maybe I need to change kidogo jina cause anasema Sarah limekaa tu yani kinyumbani zaidi.
Nyumbani nyumbani, kishule shule sana.
Yeah, kwa akaona like okay, let's change the name tuite Kechu.
Okay.
Alivyoniambia na maana nikaona ah, it's good.
Sawa sawa.
Aha.
Umeshiriki kwenye shindano linaloendelea sasa hivi la Tecno Own The Stage na bahati mbaya Jumapili iliyopita tuliona kwamba umeaga mashindano.
Yeah.
Experience ya kushiriki shindano hili kwako imekuwaje?
Lilikuwa zuri sana. Nilipata experience sana. Kuna vitu vingi ambavyo nilikopo navyo kule vilienda yani vilitoka nje, kwa sababu for example nilikopo very shy hata stejini, like scared na nini, lakini kule nikapata, I mean, experience ya kuwa huru, kwa sababu anakufundisha mambo mengi sana, anakuambia be you, kuwa free, kwa sababu hii ndo kazi ambayo umeamua kuifanya, so you need to be you. Yeah, different hata nani Bongo Star Search nilikopo na aibu sana.
Oh, okay.
Yeah. Tofauti na
Tufahamu vizuri kabla ya hapo ulishashiriki Bongo Star Search?
Aha, yeah.
Ulifika Top 20.
Top 20, Top 18 nikatoka, so I was there. Yeah.
Sawa sawa. Huko ulipokuwa huko kulikuwa kuna majaji kina Yemi Alade, Mai, Bien, so Sauti Sol. Ulipata bahati ya kuzungumza na mmoja labda behind the scenes kufahamiana vizuri na hawa?
Yeah, nilipata bahati ya kuzungumza nao wote. Bien, MI na Yemi. Wote nilipata bahati na kuzungumza nao kwa sababu like inatokeaga ile coincidence labda umekaa somewhere, labda Yemi akapita and like, "Hey, mambo," like, "Are you okay?" "Yes, I'm okay." Ndo mnaanza zile chit chats kidogo, like vipi mziki, anakushauri, mnaongea vitu vingi sana. She's very peace and she's very different of, yani ni mtu anayeongea vizuri sana, ni rafiki. She's friendly, yeah, sana. And also MI na yuko very friendly, very friendly, yani anaongea, anakushauri, anakupa story, his back stories, Bien the same, yani wote they're very okay, they're very good. Yeah.
Sawa sawa. Kiwango cha vipaji ukilinganisha na kwa sababu shindano linahusisha nchi tatu, Nigeria, Kenya na Tanzania, ambako Tecno ndo ina soko zaidi. Kiwango cha vipaji kikoje? Sisi tunaona kama Wabongo mnafunikwa sana mpaka sababu nyinyi ndio tumetolewa zaidi sisi. Tumezidiwa sana kwenye talent au?
I know. Yeah, oh, unajua unapoenda kwenye mashindano everybody anakuwa anajiamini yeye mwenyewe ya na ina maana mpaka mmefika wote pale, na maana wote mnajua kuimba. The difference is kuna kutofautiana, mwingine anaweza sio na aibu, mwingine anaweza kaa na sauti nzuri zaidi, mwingine anaweza kaa na confidence, yani hivyo. Kwa like view, of course kwa mfano wa Nigeria wa kike wawili wanaimba sana, lakini na sisi pia tunaimba, Wakenya pia wanaimba. Kwa hiyo hamna mtu hata mmoja ambaye alikuwa anakubali defeat, yani kushindwa kwamba nchi yake labda sijui labda sisi tuko weak hatujui kuimba, sababu kama tungekuwa tujui kuimba tusingechaguliwa kwenda kurepresent kule Nigeria. Kwa hiyo ina maana wote ambao tumechaguliwa from Tanzania, from Kenya, sijui Nigeria, na assume kwamba viwango vyote viko sawa. Sema tu kuna tofauti kidogo za maybe mwingine anaweza akatoka lack of confidence na ile ilikuwa ni karaoke show. Mwingine anaweza akatoka pengine akopo anaimba lyrics moja inamfuata nyuma, labda amewahi zaidi ama nini, unajua, yeah.
Okay. Kwa hiyo ukiwa unaimba lazima usome zile lyrics.
Not necessary, ndo wanakushauri ukiingia pale wewe unaijua nyimbo, lakini you need to be sure, yani ukiwa una pronounce neno ndo liwe pale linasomwa.
Pita pale.
Yeah, kwa hiyo challenge ilikuwa ni kubwa sana.
Oh.
For example, hata mimi nilitoka not because sijui kuimba ama like nikopo sina stage performance, no. It was a mistake happened kwamba maybe a lyrics was in front of me.
Yeah. Kwa sababu uliimba wimbo wa Vanessa na ukajikuta imeanza kabla yako au sio? Yeah.
Na ukikosea tu kidogo karaoke then you're out.
Ah, yeah, kwa sababu inabidi viende vyote karaoke na uwezo nadhani kwa sababu ni karaoke nadhani ile wanaizingatia zaidi kwamba lazima ufuate lyrics.
Wanazingatia sana sababu hata Majudge comment yao yakopo ni hiyo kwamba like it's a karaoke show, so you need to go exactly na lyrics zinavyoenda hata kama you don't read the lyrics.
Kama inavyosema.
Yeah, kwa hiyo inabidi usichelewe hata kidogo.
Sawa.
Kwa hivyo vitatizo vidogo kama hivyo vilikuwa vinatokea.
So wamebaki washiriki watatu, Nandy, Zuchu na Jeff. Nani unamuona anaweza akafika mbali zaidi?
Wote naona anaweza akafika mbali.
Okay.
I don't know, unajua ile ni competition, ah? 'Cause huwezi kusema labda Zuchu atafika mbali ama sijui Nandy ama Bani atafika mbali, 'cause ile ni competition. Alafu kwenye competition unajua kuna siku na siku. Unaweza ukaamka siku fulani you go out ama nini, you are off mood alafu ukaimba vibaya. So let us wait and see.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Lakini naombea wote wafike pazuri kwa sababu they represent us. But tulivyoenda Nigeria tulienda kama one person. Yani tulikubaliana hivyo, like everybody alikuwa na upendo na mwenzie, like one person tunaenda kurepresent Tanzania kwa hivyo.
Okay. So umemaliza, umetoka kwenye mashindano ya Tecno Own The Stage.
Yeah.
Umerudi mtaani. So tutarajie nini kutoka kwako?
Vitu vingi, hata nyimbo nimeshaitoa right now inakuwa played kwenye radio station. So vitu vingi.
Inaitwaje nyimbo yako?
Migogoro.
Migogoro. Okay. Inahusu nini?
Migogoro like yeah, mahusiano, kugombana, kukwazana, yeah, it's all about that.
Familia au mtu na mpenzi wake ama? Okay. Sawa sawa.
So imetoka and still bado the journey is so long, so expect vitu vingi sana ambavyo nitafanya. I can't say right now nitafanya sijui nitatoa another song ama I'll be the very big star ama nini. You can't tell for the future.
Okay.
Yeah, only God knows that. Kwa hiyo what I'm praying is safari yangu iwe nzuri ya mziki. Yeah.
Sawa sawa.
Because this is what I want to do.
Kuna changamoto zozote za kufanya mziki ukiwa msanii wa kike?
Obviously, yes.
Zipi? Kama wewe umekutana nazo zipi? Kipi kinakukwaza kufika unapotaka?
Changamoto ambazo nyingi zinatokea watoto wa kike ziko open and everybody knows that. I can't say, siwezi kuziongelea, but tunakutana na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe, your mind na the way umejiset na the way you want to respect yourself, unavyotaka kujiheshimu and all that. Unaweza ukazikwepa changamoto ila ziko nyingi.
Okay. Tumalizie na kwa mfano kama ni mtu ambaye anakuangalia kwa mara ya kwanza, anataka kuona okay, Kechu anaojua Bongo5 labda tumempendelea au ni nini. Tunataka tuone uwezo wako, tupe test kidogo tu ya kile ambacho nadhani kitatushawishi.
Okay.
Show us what you got.
Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you say sometime it lasts in love, but sometime it hurt instead.
Sana sana Kechu, tunakutakia kila laheri kwenye safari yako ya muziki.
Asante sana. Thank you.
Au sio? Haya.
Thank you.